أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. آمين. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Ahkamu al-Idaini wa Bid'ahuma li Abi Muhammad Hasnu ibn Amir ibn Kombo Az-Zinjibari At-Tanzani hafidhahu Allah Ta'ala. Na darsa iliyomalizika tuliingia katika faslu inayosema bid'aul idaini, bid'a za sikukuu mbili ambazo mtunzi wa kitabu amezihudhurisha katika faslu hii. Na darsa iliyomalizika tuliangalia bid'a mbili, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia katika kuiangalia bid'a ya tatu ambayo ilikuwa imezushwa ndani ya sikukuu mbili. Bid'a ya tatu ambayo watu walikuwa wamezusha, tarku al-adhiya liman yaqdiru alayha, tarku al-adhiyati liman yaqdiru alayha, ni kuacha kuchinja vichinjwa, liman yaqdiru alaiha, kwa yule mtu ambaye mwenye uwezo wa kuchinja vichinja hivyo. Kwa maana mwenye uwezo akawa yeye amefanya nini? Ameacha kuchinja hali ya kuwa uwezo yuko nao. Kwa hiyo huyu anakuwa ameleta jambo ambalo bida, anakuwa ameleta jambo ambalo lilikuwa la uzushi. Kwa hiyo pia ni katika jambo ambalo kwa la uzushi hilo halifai mtu kulifanya ndani ya siku ya sikukuu. Ana uwezo, Allah amemruzuku uwezo wa kuchinja, basi yampasa kwamba yeye achinje na ajitahidi kwamba awe ni mwenye kulitekeleza jambo hilo. Jambo la nne, dhabhu al-adhiyati lailat al-Eid au qabla salati al-Eid, kuchinja kichinjwa usiku wa kuamkia siku ya sikukuu ya Eid al-Adha au kabla ya sala ya Eid al-Adha. Miongoni mwa bid'a ambazo baadhi ya watu wanazifanya ni hizo, kwa maana yeye akafanya jambo ambalo lilokuwa liko kinyume na ule mwenendo. Mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuchinja baada ya swala ya Idi. Sasa yeye akawa amekuja kinyume na ule utaratibu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameuasisi. Wa minan nasi, na miongoni mwa watu, man yukhtiu fi waqti dhabhi, wako ambao wanakosea katika wakati wa kuchinja. Man yukhtiu fi waqti dhabhi al-adhiyati, Wako ambao wanakosea wakati wa kuchinja vile vichinjwa. Fayadhbahu adhiyatahu, basi mtu huchinja kichinjwa chake lailatal Eid, usiku ule wa siku ya sikukuu ya Eid al-Adha, au fi sabahi, au akachinja asubuhi, kabla salati al-Eid, kabla ya sala ya Eid, dhannan, hali ya kudhania, minhu, kutoka kwake yeye, anna dhalika, kwamba jambo hilo afdal, ni jambo ambalo lilikuwa bora zaidi. Maana yake mtu akatumia akili yake, na ni jambo ambalo lilikuwa hatari sana mtu akitumia akili katika jambo la dini, ambapo dini imekuja hivi, lakini yeye akawa anaipeleka kinyume na vile dini ambavyo inavyotaka. Tazama akili ya mtu inavyosema, hata yanala alfaqira, yeye akaamua akasema, ah, sawa, sheria imekuja hivyo, inasema kwamba mtu achinje baada ya kuswali swala ya Eid al-Adha, lakini mimi naona bora nichinje usiku, au mimi naona bora nichinje asubuhi mapema, asubuhi baada ya swala alfajiri tu nichinje mimi. Hata yanala alfaqir, ili fakiri apate nasibatan min allahmi, apate sehemu ya ile nyama, mubakira, yani apate mapema, kwa maana yule fakiri apate sehemu ya nyama mubakira asubuhi, ajue kwamba kapata nini kitoweo chake. Yeye anakwenda kuswali hali ya kuwa kwamba huku anajua kwamba mimi asubuhi nishapata kitoweo changu. Hizi ni fikra za watu, lakini sheria iko kinyume na hivi. Wa hadha khata'un kabir, na hili ni kosa ambalo kwa kubwa sana. Lianna alwaqta dhabhi, kwa sababu wakati wa kuchinja, yabda'u, unaanza, min ba'di salati al-Eid, unaanza baada ya swala ya Idi, wayamtaddu, na unarefuka wakati huo, ila akhiri ayami tashriq, mpaka mwisho wa ile siku katika yale masiku ya kuanika nyama, mwezi 11, mwezi 12 na mwezi 13, kwa maana masiku ya mwisho ya kuanika nyama ndiyo siku hiyo inamalizika. Kwa hiyo ikimalizika siku mwezi 13, hapo ndio inakuwa mwisho wa kuchinja. Lihadithi Anas ibn Malik, kwa dalili ya hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, qala, amesema, qala an-nabiy, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man dhabaha qabla salati, yule ambaye atakayechinja kabla ya sala, fa innama dhabaha linafsihi, huyo anakuwa amechinja kwa ajili ya nafsi yake, kwa sababu amekiuka sheria. Itakuwa amechinja kichinjwa tu, lakini hakitoingia katika ule wakati ambao uliowekwa na sheria ya Uislamu. Na je, atapata thawabu za kuchinja kwake kwa sababu ya nia yake? La, hatopata thawabu kwa sababu amekiuka ile sheria ambayo ilikuwa imewekwa. Ndio maana Mtume akasema atakuwa amechinja kwa ajili ya nafsi yake, atapata thawabu ya kichinjwa tu, lakini hatowafikia yale malipo ambayo yalikuwa yamewekwa kwa ajili ya Eid al-Adha. Mtu akichinja apate malipo hayo, hatoyapata malipo hayo. Wa man dhabaha ba'da salati, na ambaye atakayechinja baada ya swala, faqad tamma nusukuhu, basi kichinjwa chake kinakuwa kimetimia. Kwa hiyo huyu ambaye alikuwa amechinja baada ya swala, huyu ndiye kichinjwa chake kinakuwa kimefanya nini? Kimetimia. Wa asaba sunnata almuslimin, na anakuwa ameipata ile sunna ya Waislamu, kwa maana sunna ya Waislamu kuchinja katika Idi al-Adha, huyu anakuwa ameipata. Hadithi akhrajahu al-Bukhari, amesimulia al-Imam al-Bukhari, nambari hadithi ni 5546, wa Muslim, na vile vile hadithi amesimulia al-Imam Muslim, nambari hadithi ni 1962, wa ghairuhuma, na wengineo. Wa fi lafdhin akhar, na katika tamko jingine Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna awwala ma nabda'u bihi, kwa hakika jambo la mwanzo ambalo sisi tunaanza nalo jambo hilo, min yaumina hadha, katika siku yetu hii. Kwa hiyo ilikuwa siku gani? Ya Eid al-Adha. Anasema jambo la mwanzo ambalo sisi tunaanza nalo katika siku yetu hii, Ya sikukuu, an nusallia, kwanza ni kuswali sisi, tunaanza kuswali, thumma narji'u, kisha tunarejea majumbani, fananhar, yani huenda sisi tukachinja, maanake tunarejea nyumbani kwenda kuchinja. Kwa maana tunaanza katika siku yetu hii na jambo zima la kuswali, kisha baada ya kuswali ndio tunarejea kwenda kuchinja. Faman faala hadha, Mtume akasema, basi yeyote ambaye atakayekuwa amefanya hivi ambavyo mimi nilivyoeleza, faqad asaba sunnatana, mtu huyo anakuwa ameipata ile suna yetu na mwenendo wetu. Waman nahara, na yeyote ambaye atakayechinja, fa innama huwa lahmun, kwa hakika hiyo ni nyama, yuqaddimuhu li ahlihi, anaitanguliza kwa mtu wake. Maanake yote ambaye alikuwa amechinja, maelezo hayo anasema Mtume bado hajafanya, hajaswali. Sijui umefahamu? Anawaambia wale masahaba, anawaambia katika siku yetu hii ya leo, jambo la mwanzo ambalo tunaanza nalo leo ni kuswali kwanza. Tunaanza na kuswali sisi, kisha baada hapo ndiyo tutarejea wapi? Majumbani kwenda kuchinja. Sasa yoyote ambaye alikuwa amechinja, kwa hakika huyo anasema fa innama huwa lahmun, kwa hakika hiyo ni nyama, yuqaddimuhu li ahlihi, anaitanguliza kwa ajili ya watu wake. Laisa minan nusuki fi shay, hakuna katika ibada ya kuchinja chochote, kwa maana hatopata malipo ya ile ibada ya kuchinja ambayo alikuwa yeye ametakikana achinje katika Eid al-Adha, hatuweza kupata malipo. Kwa nini? Kwa sababu amekiuka utaratibu. Atapata thawabu tu kwa kile kichinjwa amechinjwa, sadaka itakuwa, lakini si katika ile ibada ya kuchinja. Faqala Abu Huraira, Abu Huraira baada ya kumsikia Mtume swalla sallam anasema maneno hayo, faqala, akasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, akasema ewe mjumbe wa Allah, dhabahtu qabla an usalli, mimi nimechinja kabla ya kuswali, mimi nimechinja kabla ya kuswali. Wa indi jadhaa, na mimi na mbuzi anaitwa jadhaa. Jadhaa wanasema ahlul ilmi min alghanami, ni katika mbuzi au kondoo, allati, kondoo ambaye tablughu sittata ashhur, ambaye alikuwa amefikia miezi 6. Wa min alkhaili, na katika farasi, allati tablughu sanatain, ni yule ambaye alikuwa amefikia miaka 2 katika farasi. Wa min alibili, na katika ngamia, allati tablughu arba'ata awam, ni yule ambaye alikuwa amefikia miaka 4. Kwa hiyo wote wanaitwa jadhaa, lakini jadhaa hasa nakusudiwa katika mbuzi na katika ngamia, ndio ambao wanakusudiwa hapo. Kwa hiyo ikiwa ni mbuzi, maana yake kwamba alikuwa amefikia miezi 6, na ikiwa ni ngamia, basi yule ambaye istakmalat as-sanata arabia, ambaye tayari kashakamilisha mwaka wa 4, wadakhalat fil khamisa, na tayari amekwisha kuanza kuingia mwaka ngapi? Wa 5, ndio anaitwa jadhaa. Anasema mimi naye jadhaa khairun, huyo ni bora min almusinna, kuliko yule ambaye musinna. Musinna allati tammat sanataini wa ta'anat fi thalitha, musinna ni yule ambaye alikuwa tayari amekwisha kutimiza miaka 2 na tayari kashauchomoza kuingia mwaka ngapi? Watatu, ndo anaitwa nani? Anaitwa musinna. Faqala, baada ya kuambiwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ij'alha makanaha, basi mjalie nafasi yake huyo. Walan tujzia an ahadin ba'dak, lakini haitotoshelezesha kwa yoyote baada yako wewe, kwa maana halitofaa tena jambo hilo baada yako wewe kumjalia jadha, yani ukamchinja, kwa sababu alikwisha kuchinja huyu, lakini amekosea ule utaratibu. Kwa hiyo kwa kukosea utaratibu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia huyo jadha mjalie sehemu yake, yani sehemu ya musinna, sababu anatakana awe ametimiza miaka 2 na ameingia mwaka wa 3. Kwa hiyo mjalie huyo sehemu yake, lakini haitofaa tena kuja kumchinja mnyama wa sampuli kama hiyo, bali itaendelea vile vile sheria kumchinja mbuzi ambaye alikuwa ametimiza miaka hiyo 2 kuingia mwaka wa 3. Naam, akhrajahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari, nambari hadithi 5560. Anil Barra ibn Azib, kutoka Barra ibn Azib radhiyallahu anhu. Hilo ni jambo ambalo pia watu wanalifanya katika siku ya sikukuu, kwa maana wao wanatanguliza kichinjwa kabla ya nini? Kabla ya swala. Sasa mwingine anaweza akasema, mimi bana sina kichinjwa, labda mbuzi, kondoo, nikasema mimi nichinje kuku, ndo kipato changu nilichokuwa nacho nile mimi na watu wangu. Basi pia hebu itekeleze ile sunna kwanza, nenda kaswali, kisha baadaye rudi. Hata kama huna yule mbuzi, basi nenda kaswali, kisha rudi, kisha mchinje yule kuku wako. Si tumefahamu? Kwenda Allah akakufikisha katika ile daraja ya kupata malipo ya wale ambao wenye kuchinja vichinjwa. Bidaa ya tano ambayo watu wanaifanya katika siku ya nini? Siku ya Idi, katika siku za Idi, taklimi al-adhfar, kukata kucha, wal akhdh min ash-sha'ri, na vile vile kunyoa nywele. Kunyoa nini? Nywele. Liman arada an yudhahi, kwa yule ambaye anakusudia kuchinja. Haifai kwa wewe ambaye unakusudia kuchinja. Sijui umefahamu? Wewe umesema kwamba mimi ikiingia Eid al-Adha mara hii lazima nichinje, nashirikiana na wenzangu tuchange tupate nini? Tupate mbuzi, tupate ng'ombe, sio tupate mbuzi, tupate ng'ombe, kwa sababu mbuzi peke yangu siwezi kummiliki, tupate ng'ombe. Wakashirikiana watu. Sasa ikiwa wewe ushaika nia hiyo na ushakusudia uchinje, ikiingia tu ile Eid al-Adha hutakikani ukate kucha zako, wala hutakikani ufanye nini, unyoe. Ni haramu kwa wewe kufanya hivyo, sio wewe hujaji, kwa sababu haya mahujaji wanafahamu kwamba mtu akishahirimia haifai tena kukata kucha zake, wala haifai tena yani kukata kucha zake, kunyoa nywele zake haifai. Muhrim akisha kuhirimia nini? Hija, haifai yeye. Kuna mambo ambayo yanakuwa amekatazwa, miongoni mwao ni hayo. Sasa na yule ambaye yeye yuko katika mji wake, sio muhrim wala hajakusudia kwenda kufanya hija, yuko katika mji wake, lakini Allah amemruzuku kipato, akasema nachinja mimi mara hii. Kwa hiyo kule kuchinja kwake, akishatia nia ya kuchinja, ikishaingia tu ile kwamba kesho ndio nini, ndio siku ya sikukuu, yaani ati siku ya sikukuu, kesho ndio ile Eid al-Adha inaanza siku yake, kumi la mwanzo linaanza pale, sijui umefahamu? Kwa maana linaanza pale, basi huyu hatakikani na yeye anyoe nywele zake wala afanye nini, akate kucha. Sasa haya ni mageni, watu wengi hawaelewi. Mtu anakusudia kuchinja, lakini utamkuta kwamba nywele zake amezikata. Sasa asizikate mpaka lini? Yani mpaka akisha kuchinja. Sasa kama wewe unataka ukate nywele zako, basi kata kabla hujaingia katika ile kumi lile, kata kabla, manake hujaingia katika ile kumi la Dhulhijja. Nyuma kabisa kata nywele zako, jisafishe vizuri. Lakini unajua mimi nikiingia katika mwezi wa Dhulhijja, basi sitakikani kwamba nikate, kwa sababu nakusudia mimi kuchinja. Sasa kana tim tim vipi manywele huyu jamaa ndio aende akaswali idi yake na matimtim? Ndio akisha kuchinja tu atafanya atakata nywele zake. Naam, asema man kana indahu saatu min almali, yule ambaye alikuwa kwake kuna wasaa wa mali, wayastatiu an yudhahi, na akakusudia kuchinja, fa alaihi alla ya'khudha shay'an min sha'rihi, basi ni juu yake asichukue chochote katika nywele zake, wala adfarihi, wala katika kucha zake, min awwali dhilhijja, katika mwanzo wa kumi lile la Dhulhijja, wa hatta yadhbaha adhiyatahu, mpaka achinje kile kichinjwa chake. Lihadithi Ummi Salama, dalili ya hayo ni hadithi ya Ummi Salama radhiyallahu anha, anna nabia, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema, idha dakhalat al-ashru, litakapoingia lile kumi lile, kwa maana likaingia kumi la Dhulhijja, likaingia kumi la mwezi wa Dhulhijja, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wa arada ahadukum an yudhahi, na akataka mmoja wenu kuchinja, fala yamas min sha'rihi wa basharihi shay'a, basi asishike katika nywele zake na katika kiwiliwili chake shay'a, chochote kile. Ametaja basharihi, kiwiliwili chake, maana yake kwamba katika ngozi yake, yani asishike chochote kile.
Nini maana yake? Maana yake kwamba hata nywele hizi zinajulikana kunyoa, lakini kwamba labda mtu akataka kujinyofoa nywele pia haifai, au kucha haifai. Sijui umefahamu? Sasa ikiwa labda mtu amejikwaa, ukucha umekatika, ukatoka wenyewe, hiyo haisabiki, hiyo itakuwa ni dharura. Umeelewa? Au amechana nywele, nywele zikawa kwamba zinapukutika, au amechana ndevu zake zikawa zinapukutika, hiyo haisabiki. Sijui umefahamu? Hilo halifanyi nini, halihesabiki. Lakini yule ambaye alikuwa yeye nywele zake ziko kamili, akaamua sasa kuzinyoa na kucha zake, hizi kucha sio kwa kubwa, hata ziwe kubwa zinafika hivi, sisi tumefahamu. Mazali ishaingia 10 lile, na wewe umekusudia kunyoa, haifai kwamba ufanye nini, kuzikata zile, na wewe umekusudia kuchinja, haifai kuzifanya nini, kuzikata, yani zile kucha mpaka uchinje kile kichinjo chako. Hadithi akhrajahu Muslim, hadithi amesimulia al-Imam Muslim wa ghairuhu, na wengineo, nambari ya hadithi 1977. Masala ya, yani bid'a ya sita, takhsisu ziyarati alquburi fi yaumi al-Eid, kuhusisha kuzuru makaburi katika siku ya sikukuu. Watu wao huhusisha siku maalum katika siku ya sikukuu kwenda kuzuru nini? Kwenda kuzuru makaburi. Wa min albid'i, na miongoni mwa bid'a, ishtighalu nas aqiba salati al-Eid, ni kujishughulisha watu baada ya swala ya Idi, biziyarati al-awliyai, kwa ajili ya kuwazuru mawalii au vipenzi, au alquburi, au kuzuru makaburi, kabla dhahabi ila ahlihim, kabla ya kwenda kwa watu wao. Yani watu wao wakisha kutoka katika musalla kusali Idi, basi wanatangaziana sasa katika viwanja, jamani, ziyaratul awliya, ziyaratul qubur. Na baadhi ya sehemu unakuta kuna gari sasa zinaambia watu kwenda kuzuru makaburi. Walakad kana Rasulullahi, na kwa hakika alikuwa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yakhruju maa sahabati, akitoka pamoja na masahaba, ila saharai, kwenda katika jangwa, lisalati lidi, kwenda kuswali swala ya Idi. Wa kana yadhhab min tariqin, alikuwa akienda kupitia njia nyingine, wayarjiu min ukhra, na akirejea njia nyingine. Na huu ndio mwenendo. Walam yathbut, na wala hajathibiti, annahu zara qabran, kwamba yeye alizuru kaburi lolote lile, fi dhahabihi, katika kule kwenda kwake kuswali Idi, au iyabihi, au kule kurejea kwake, ma wuqui almaqabir fi tariqi, pamoja na kutokezea au kuwepo makaburi njiani. Umeelewa? Njiani makaburi yapo, lakini kwamba Mtume hakwenda kufanya nini? Kuzuru makaburi. Qala al-Albani, amesema al-Imam al-Albani fi Ahkam al-Janaiz, katika Ahkam al-Janaiz, ambacho kitabu ambacho tayari tumeusha kusoma. Wa min albid'i, amesema Sheikh al-Albani, na miongoni mwa bid'a, ziyaratul quburi yawm al-Eid, ni kuzuru makaburi katika siku ya sikukuu. Waqala Ibn Uthaymeen, na akasema al-Allama Ibn Uthaymeen fi Majmu' al-Fatawa, katika Majmu' al-Fatawa, katika juzuu ya 16 ukurasa 216 mpaka 223, amesema wa ziyaratul qubur, na kuzuru makaburi, min alibadati, ni katika jambo la ibada au ni miongoni mwa ibada. Wal ibadatu, akasema shekhe, na ibada la takunu mashru'atan, haziwi kwamba zenye kuwekewa sheria, hata tuwafiqu shar'a, mpaka kwamba ziendane na sheria. Kwa maana haziwi kwamba ni zenye kuwekewa sheria mpaka ziendane na ile sheria yenyewe, kwa maana sheria ndiyo ije iweke hilo jambo liwe kwamba ni lenye kuwekewa sheria. Walam yukhassisu nabiyu, na wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hajahusisha yauma al-Eid, siku ya sikukuu, biziyarati al-qubur, jambo la kuzuru makaburi. Fala yanbaghi an yukhassasa biha, basi haitakikani kuhusishwa hayo makaburi kwa ziara ikafanywa siku maalum, watu ndio wakaenda kuzuru makaburi. Wakifanya hivyo watakuwa wanaleta jambo ambalo kwa la uzushi, jambo ambalo kwa la bidaa. Naam, uzushi wa saba, Tawzi'u halwa wal fawakih ala maqabir yawm al-Eid, kugawanya sasa, yani kugaiwa vitu vitamu vitamu kama peremende, halwa na vinginevyo katika vitamu vitamu na matunda, ala al-maqabir, mbele ya makaburi, yauma al-Eid, siku ya Idi, watu wanafanya hayo. Wa min albid'i, na miongoni mwa bid'a vile vile tawzi'u alhalwa, kugawanywa halwa. Halwa ni lugha ya Kiarabu, lakini halwa ina maana ya halua ile ambayo sisi tunatengeneza. Kadhalika vitu vitamu, peremende vile vile vinaitwa halwa, halawat. Umefahamu? Unaweza ukapita katika duka wakuta kwamba hii ni baqalatul halawat au dukanul halawat, sio ukafikiria labda utakuta halua ile ambayo mnatengeneza nyumbani kwenu. Huko utakuta vitu vitamu vitamu, peremende na vinginevyo, ndio ambavyo utakavyovikuta. Hiyo halua ambayo wewe unaifikiria unaweza ukaikosa kabisa usikute. Naam. Walfawakiha, na matunda. Wa min albid'i tawzi'u alhalwa walfawakiha, na miongoni mwa bid'a ni kugawanywa, kutawanywa vitu vitamu, halua na peremende na vitu vinginevyo vilikuwa vitamu na matunda. Walqahwa, na vile vile na nini, na kahwa. Kahawa ndio hivyo hivyo inaitwa kahawa, umefahamu? Lugha ya Kiarabu hiyo kahwa, lakini Waarabu wanaita kahwa, sisi tunaita kahawa. Walkhubzi, na vile vile khubz, khubzi mkate. Wa nahwi dhalika, na mfano hayo, ala almaqabiri, katika sehemu za makaburini, yauma al-idi, siku ya Idi, sadaqatan ala almayit, hali ya kuwa ni sadaka kwa mayit. Yani watu wanaenda kuzuru makaburi, wameweka siku maalum, kisha wanagawanya vitu pale, wanasema hii ni sadaka kwa mayit. Hilo ni jambo la uzushi, ni jambo la bid'a. Anasema undhur fi mu'jam al-bid'a, yaangalia katika mu'jam al-bid'a katika sahifa ya 418, wal kalimati nafia, na angalia katika kitabu Kalimati Nafia katika sahifa ya 406 mpaka 407. Bid'a ya nane, tarku salati fil musalla lighairi udhri, kuacha swala kuswali katika musalla, katika sehemu ambayo ya uwanja, lighairi udhrin, pasi na udhuru wowote. Yani watu wakaacha kuswali katika musalla, wakaja zao kuswali wapi? Msikitini. Pia ni katika bida bila udhuru, lakini sijui umefahamu, kwa sababu kuswali msikitini swala ya Idi kwa udhuru inakubalika, lakini hakuna udhuru wowote haikubaliki, na watu wakifanya wanafanya jambo ambalo lilikuwa la uzushi. Salatu al-Idi fil masjidi, kuswali swala ya Idi msikitini, wa tarkuha fil musalla, na kuacha kuswali swala hiyo katika musalla, lighairi udhurin, pasi na udhuru wa kisheria, fa khata'un, basi kufanya hivyo ni kosa. Lianna sunnata thabita, kwa sababu sunna ambayo ilikuwa imethibiti ani nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu kana yajma'u an-nasa fi sahrai, kwamba Mtume alikuwa akiwakusanya watu katika jangwa, sehemu ambayo iko wazi tambarare, pamoja na kwamba misikiti ipo, tena misikiti yake ndio bora kuswali. Sijui umeelewa? Misikiti yake ni bora, msikiti wa Maka ni bora, msikiti wa Madina ni bora kuswali, lakini kuswali katika musalla, katika sehemu ya uwanja, hilo ndio bora zaidi kuliko kuswali katika Masjidi Nabawi, swala ya Idi. Kwa hiyo ameuacha msikiti Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba una fadhila nyingi, amekuja kuswali wapi? Amekuja kuswali uwanjani. Sasa vipi wewe katika msikiti wako haulingani kabisa na msikiti wa Maka na Madina? Yaani hii misikiti yetu sisi hailingani kabisa. Yani vipi washikilia kwamba watu waswali msikitini hali ya kuwa hakuna udhuru wowote? Ni jambo ambalo uzushi, ni jambo ambalo lilikuwa hajalifanya mtume wako. Hii ni lugha. Hey, unaona sasa asema mtume wako yeye amemkataa. Hii ni lugha, sijui umefahamu. Hii ni lugha, maanake yule mtume ambaye wewe waitakidi kwamba wamfuata yeye hajalifanya hivyo, sijui umefahamu. Alivyolifanya yeye ni kuswali wapi? Kuswali katika sehemu ya uwanja. Kwa hiyo wewe ukisikia swala inaswaliwa uwanjani, basi nenda kaswali uwanjani, unatekeleza sunna ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na utakuwa umefikia katika pahala ambapo alipokuwa pazuri kabisa ya wewe kujinasibisha kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam kivitendo. Yaani kwa maana ikiwa kwamba kuna dharura, si umefahamu? Yaani anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu kana yajma'u an-nasa fi sahara, alikuwa akiwakusanya watu katika jangwa, kharij al-Madina, nje ya mji wa Madina, liyusalli bihim salata al-Eid, ili kuwasalisha sala ya Eid. Qala Ibn Qudama fi al-Mughni, amesema Ibn Qudama fi al-Mughni rahimahullahu ta'ala katika juzuu ya pili ukurasa 115, amesema sunnati an yusalla al-Eid fi al-musalla, sunna ni kuswaliwa sala ya Idi katika musalla. Qala ahlul ilm, wamesema watu ambao wenye elimu wanachuoni, fasunnatu nabawiya, sunna ya Mtume, allati ambayo waradat fil ahadithi sahiha, ambayo ilikuja katika hadithi ambazo zilikuwa sahihi, dallat, imejulisha na kuonyesha na kuelekeza watu ala anna nabia, juu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yusalli al-eidain, alikuwa yeye akiwasalisha swala ya Idi mbili, akiwasalisha swala ya Idi mbili Mtume sallallahu alaihi wasallam fi sahara, katika sehemu za jangwa, fi khariji almadina, nje ya mji wa Madina. Waqad istamarra alamalu ala dhalika fi sadri alawwal, na kwa hakika kufanywa kazi jambo hilo liliendelea katika zile zama za mwanzo baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika zama za Abubakar, katika zama za Umar, katika zama za Uthman, katika zama za Ali na wengineo walokuja karibuni baada ya kuondoka hao, waliendelea kulifanyia kazi jambo hilo. Walam yakunu yusalluna al-Eid fi al-masajid, hawakuwa wao wakiswali swala ya Idi wapi? Msikitini, misikitini. Illa idha kanat daruratan min matari wa nahwihi, isipokuwa itakapokuwa imetokea dharura ya mvua na mfano wake, ndiyo wakiswali wapi? Wakiswali misikitini. Bida ya tisa, dhahabu ila salati al-Eid wal auda min nafsi at-tariq, kwenda katika swala ya Idi na kurejea kutoka katika swala ya Idi min nafsi tariki, kupitia njia ile ile. Tumefahamiana hapo? Yaani mtu akatoka nyumbani kwake akenda katika musalla kuswali swala Idi, njia yake ndio ile ile, na akirudi anarudia njia ile ile. Yaani watu wanachukulia jambo jepesi jepesi tu, lakini kuna fadhila anazikosa na thawabu anazikosa, na ikiwa anajua huyu mtu ndo anahesabika kwamba anafanya jambo la bidaa. Sasa wewe ukenda, kama kuna njia ushazoea, basi hebu tafuta njia ya kuendea, kisha ukirudi urejee ile njia ambayo wewe ushazoea. Zunguka zunguka, pitia chochoro chochoro huko, alhasil kwamba umepita njia nyingine. Pia ndani yake kuna kheri nyingi sana. Yaani ukiangalia hizi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam unakuta kuna kheri nyingi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anazifundisha. Huenda kabaini mtu labda amekusudia ubaya, huyu bana atarudia hapa hapa huyu. Njia yake ndio hii, njia yake sasa ndio hii anopita. Tumemwona kapita hapa kaenda kuswali Idi. Ah, msubirini, hawajaswali sasa hivi. Ah, sasa hivi bado hajaswali, atapitia hapa hapa. Kumbe ushafika nyumbani mazamani. Sisi tumefahamu. Wao wanakusubiri njiani. Hupo kabisa. Vipi? Mbona umechelewa kuswali hadi huko? Tumechelewa kuswali, tumemaliza saa, tumemsubiri mtu fulani hapa tumuone. Ah, huyo karejea njia nyingine ndio sunna. He, makubwa hayo. Haya, tuzione hizo sunna. Ndio watu ni maneno yao, lakini kwamba wewe unatekeleza sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yustahabu lilmuslim, panapendezeshwa kwa Muislamu an yadhhaba ila salati al-Eid, kwenda katika sala ya Idi, min tariqin, kwenda kwa njia nyingine, wa an yarjia ila baitihi min tariqin akhar, na kurejea nyumbani kwake kwa njia nyingine. Wama dhalika, na pamoja na hayo, fakathiru minan nas, basi wengi katika watu, yadhhabu li salati al-Eid, wanakwenda kwa ajili ya kuswali swala Idi, wayaudu, na wanarejea kutoka katika swala Idi, min nafsi tariki, njia yake ndio ile ile, kupitia njia ile ile. Wa hadha mukhalifu sunna, na hili ni jambo ambalo linakhalifu nini? Linakhalifu sunna, linakwenda kinyume na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bida ya 15, bida ya 10, sio ya 15, bida ya 10, qiraatul Qur'an, kusoma Qur'ani, au inshadi alqasaid, au kuimba kasida kabla salati al-Eid, kabla ya sala ya Eid. Wa fi baadhi al-amakini, na katika baadhi ya sehemu, alati ambazo Yusalli fiha almuslimun, wanasali katika sehemu hizo Waislamu, salata al-Eid, wanasali sala ya Eid. Yaqumu majmu'atan min ash-shababi, yaqumu majmu'atun min ash-shababi, wanasimama kundi la watu la vijana, biinshadi alqasaidi, kuimba kasida, wal anashidi, na nashdi zile, kabla salati al-Eid, kabla sala ya Eid. Kusimama majmu'atun minan nasi, kundi la watu kundi la vijana wanaandaliwa maalum kwa ajili ya kuimba kasida na vile vile kuimba anashidi kabla ya sala Idi. Wa ahyana, na wakati mwingine, yaqumu ahadu almuqri'in, husimama mmoja katika wale wenye kusoma Qur'ani, wa yaqra'u ba'd ayati alquran, na husoma baadhi ya aya za Qur'an, fi mukabbir sauti, katika mukabbir sauti, yani katika kipaza sauti, yani katika spika, kabla sala, kabla ya sala. Wa hadha lam yakun min hadi nabii, na jambo hili halikuwa katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala ashabihi, wala katika mwenendo wa masahaba zake radhiyallahu anhu. Waqad qala, na kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man ahdatha fi amrina hadha, yoyote ambaye atakayezua katika jambo letu hili la dini, ma laysa minhu, lile ambalo likuwa halimo, fahuwa raddun, jambo hilo ni mwenye kurejeshiwa nalo. Na hili sio katika swala ya Idi tu, mpaka katika swala za Ijumaa, kwamba watu katika swala ya Ijumaa anakuja mtu anasoma Qur'ani kwa mahadhi na kuvuta, ni khalifu, yani mukhalifu sunna. Jambo hili linakwenda kinyume na sunna, mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio mwenendo wa Mtume vile ambavyo tunavyoona baadhi ya misikiti wanafanya, ni kinyume na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenendo wa Mtume, watu siku ya Ijumaa waingie mapema, kila mmoja ajishughulishe na ibada. Kama wewe wataka kuswali raka mbili ukatoa salamu, raka mbili ukatoa salamu, raka mbili ukatoa salamu, mpaka khatibu amesimama, sheria imekuruhusu kufanya hivyo. Wewe wataka kwamba urefushe raka mbili mpaka khatibu aje, sheria imekuruhusu kufanya hivyo. Mimi nataka nisome Qur'ani mpaka khatibu aje, sheria imekuruhusu kufanya hivyo. Lakini sio kwamba akae mtu mbele akesha asome Qur'ani kwa kutumia kipaza sauti, wengine tena wakae wasikilize. Hili ni jambo liko kinyume na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini je, lafanywa lifanywi? Lafanywa katika misikiti. Sasa je, kufanywa vile ndio sunna? Vile ni kuua mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwakosesha watu na kuwashughulisha watu wameingia misikitini wakaswali rakaa mbili. Lakini ndio lishazoeleka, ukilizungumza leo watu, wewe ndio watakuona kwamba unaleta jambo lilokuwa liko kinyume na usawa. Sasa katika sala zaidi vile vile wanafanya hivyo watu, na hususan wale ambao wanakhalifu kuswali katika musalla, wanakuja kuswali misikitini, basi pia itaanza alfajiri, ima itakuwa Qur'ani, redio akesha itaunganishwa na bomba za msikiti, Qur'ani inaenda hewani, pia ni kinyume na sunna, kinyume na nini? Na sunna. Au ataletwa mtu atasoma Qur'ani, pia kinyume na sunna. Sasa Qur'ani kusoma vibaya, Qur'ani kusoma si vibaya, lakini kwa pale ulipokuwa unaisoma, wakati kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo lile alilifundisha, wewe ukilifanya unafanya vibaya. Kwani mtu akikatazwa asisome Qur'ani katika rukuu, tunasema Qur'ani vibaya? Lakini kwamba wewe kwa nini usome Qur'ani katika rukuu? Mtume amekataza, si mwenendo wake. Sasa wewe ukifanya inakuwa maana umefanya jambo lilikuwa si la sawa. Naam, bida ya 11, qauluhum, kauli yao wanasema as-salatu al-jamia. Wengine huyakuti hizo kasida, uzikuti hukuti watu wanasema Qur'ani, lakini utakuta wanasema salatu al-jamia, salatu al-jamia. Sijui umefahamu katika swala gani? Swala ya Idi utakuta wanasema salatu al-jamia, salatu al-jamia, na hayo yapo katika baadhi ya hata wengine wao wanaoswali uwanjani wanayafanya hayo. Na kama unataka kuthibitisha, subiri je moja hapo, labda wewe washaacha Lumumba hapo, swala swali Lumumba hapo uwanjani, basi utasikia baada, kabla ya kuswali pale, karibu na kuswali utasikia salatu jamia, salatu jamia. Sasa hili ni jambo ambalo liko kinyume na mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha aidan min almukhalafat, na hili vile vile ni katika mambo ambayo yanakwenda kinyume, min almukhalafati, katika mambo ambayo yalikuwa yamezushwa na kwenda kinyume. Pia wanasema min almukhalifati ni kupinga sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Fi salati al-Eid, katika swala ya Eid, annahu idha hana waqtu salati, kwamba inapokurubia ule wakati wa sala, saha al-imamu, imamu anapiga kelele, biqauli, kwa kauli yake, as-salatu al-jamia, as-salatu al-jamia. Qala Ibn Qayyim, amesema Ibn Qayyim fi Zadi al-Maadi, katika Zadi al-Maadi juzuu ya kwanza kurasa 425 na 442, amesema wakana sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha ntaha ila sala, anapoishia katika swala. Manake Mtume yeye ndiyo imamu na yeye ndiyo khatibu, tumefahamu. Yeye anapokuja katika swala, katika ule musalla, anapoishia katika musalla, akhadha fi sala, basi huchukua moja kwa moja swala, manake huingia katika swala moja kwa moja. Na ndivyo inavyotakana, imamu anatakana awe mtu wa mwisho kuingia katika musalla. Akiingia yeye, swala imesimama. Simefahamu hiyo katika swala ya Idi na hiyo vile vile katika swala ya Ijumaa. Sio khatibu aje zake mapema akae mbele hapa asubirie, vipi wakati tayari bado amekaa pale mbele anaangalia hutuba yake na huko anapitia hutuba yake, na kisha ikifika muda ndio anasimama anaingia. La, si mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khatibu anatakana achelewe, yaani sio achelewe kwamba ule muda unaonekana kwamba achelewe. Yeye manake akiingia yeye anaingia moja kwa moja katika nini? Katika lile jambo, sio anakaa. Ndio maana ya kuchelewa kwenyewe, sio kwa maana achelewe. Ah, khatibu tumeambiwa achelewe, hata saa 7 akifika haina shida. Sio mie huyo nilosema hivyo, na mzee Feruzi atakuwa shahidi wangu kwamba sio mie. Umefahamu eh? Yaani kwamba khatibu yeye akiingia ndio swala inafanya inasimama. Sawa swala ya Ijumaa, sawa swala ya Idi, swala inasimama. Ndio mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana hapo anasema wakana sallallahu alaihi wasallam idha intaha ila almusalla, alikuwa yeye anapoishia katika musalla, akhadha fi sala, yani yeye huingia katika swala, huchukua ile swala, min ghairi adhanin, pasi na adhana, wala iqama, pasi na iqama vile vile, wala qauli, wala qauli as-salatu al-jamia, pasi na kusema kauli hiyo. Wa sunna, na sunna, annahu la yufalu shay'un min dhalika, kwamba hapafanywi chochote katika hayo, hapaadhiniwi katika swala Idi, wala hapakikimiwi katika swala Idi, wala hapasemwi salatu jamia katika swala Idi. Waqala Sanaani, na akasema al-Imam Sanaani fi Subul Salam, katika Subul Salam, katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 27, amman yaqul, kuhusiana yule ambaye anasema innahu yustahabu, yani akimjibu yule ambaye anasema innahu yustahabu, kwamba panapendezeshwa ayunadi, kunadi lilidi, kwa ajili ya Idi, as-salatu aljamia. Si watu wanasema hivyo, ndio maana akawa wengine wanayafanya hayo. Faqala rahimahullahu taala, akasema rahimahullahu taala, ghairu sahihi, jambo hilo sio sahihi, idh la dalila, kwa sababu hakuna dalili ala alistihbabi, juu ya pendekezo la kupendekezwa maneno hayo. Walau kana mustahabban, lau kwamba ingelikuwa jambo hilo linapendezeshwa, lama tarakahu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asingelifanya jambo hilo. Lama tarakahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asingeliacha jambo hilo. Wal khulafau rashidun min ba'dihi, na makhalifa wake ambao walikuwa ongofu pia wasingeliacha jambo hilo. Maana yake ingelikuwa ni jambo lenye kupendezeshwa, Mtume asingeliliacha, angelilifanya na makhalifa wake wangelifanya, lakini kwa kuwa kwamba ni jambo ambalo kwa walipo, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliacha. Wa amma atharu Zuhri, ama athari ya Zuhri biqaulihi, kwa kauli yake ambayo ilikuwa imekuja, kana nabiyu, kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yaamuru fil aidaini, akiamrisha katika idi mbili, almuadhin, akimwamrisha muadhin, fayaqulu, akisema salatu ljamia, salatu ljamia, fahuwa atharun dhaifun, hii ni athari ambayo ilikuwa dhaifu, haijasihi. Qala an-Nawawi, amesema al-Imamu an-Nawawi. Al-Imamu an-Nawawi madhehebu yake ni Shafi, madhehebu yake ni ya Kishafi. Na leo unakuta katika miji yetu wengi wao ni mashafi, lakini unakuta hao mashafi ndio wanayafanya haya katika miji yetu. Tumefahamu? Kwa sababu wengi wa watu hawajishughulishi na elimu, ndio jambo ambalo linalotutatiza sisi katika miji yetu. Wallahi miji yetu hii ya lao kwamba ingelikuwa ina changamoto za kielimu, watu wanasoma kweli kweli. Maana sasa hivi tunashindwa mpaka na Tanzania bara, kwa sababu kuna changamoto za kielimu.
Watu wanasoma kweli kweli, watu wana bidii ya kusoma, lakini sisi huku tumelala sana, hatuna zile changamoto za kielimu. Ingelikuwa kuna changamoto za kielimu hasa, basi watu wangelikuwa katika hali ambayo ya kusoma na ya kufuatilia kiukweli kabisa kwamba ile jambo usahihi wake ukoje, anajua kwamba usahihi wake jambo hili iko kadha. Kwa hiyo Alimamu Nawawi yeye ni Mshafi, anasema katika Majmuu Sharh Muhadhab katika juzuu ya 5 kurasa 14, isnadu isnadun dhaifun mursala, kwa maana isnaduhu dhaifu mursala, isnadi yake ni isnadi ilikuwa dhaifu, tena ni mursal, kwa maana maneno ambayo yalikuwa mursal hayathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno ambayo yani tabi amemdondosha sahaba, na pia kwamba sanadi yake kwamba ni sanadi ambayo ilikuwa dhaifu. Kwa hiyo si jambo ambalo la kuchukuliwa kwa sababu ni dhaifu. Qultu, mimi nimesema, kwa maana mtunzi wa kitabu amesema, lam yaridi hadha alqaul, haijaja kauli hii, ani nakusudia as-salata aljamia, tamko la salata aljamia fi salati al-eidain, hapo imedondoka tau hapo, fi salati al-eidain, sijui kama na hivyo ndio chapishwa ndo imedondoka au vipi au sharekebishwa, Allahu a'lam. Tayari fi salati al-eidain, katika sala ya mbili. Bal warada fi salati al-kusuf, bali imekuja katika sala ya kusuf, sala ya kupatwa jua au mwezi imekuja, lima thabata fi sahihaini, katika kwa yale ambayo yalithibiti katika sahihi mbili, min hadithi Abdullah ibn Amr, kupitia hadithi ya Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu qala, amesema lamma kusifat ash-shams, zama lilipopatwa nini jua, ala ahdi rasulillah, katika zama za mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, nudiya bisalati aljamia, palinadiwa hapo as-salatu aljamia. Kwa hiyo ikipatwa jua au mwezi ndiyo patanadiwa hivyo as-salatu aljamia. Atakuja mtu msikitini atatangaza wito huu, as-salatu aljamia, as-salatu aljamia, as-salatu aljamia. Kwa hiyo watu watafanya nini? Watakusanyika, watakuja msikitini, wataswali kuswali swala ya kupatwa jua au mwezi. Lakini sio tamko hilo lihamishwe katika utaratibu ambao uliweka Mtume, akisha liwekwe katika utaratibu mwingine, itakuwa ni kukhalifu mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhadith, yani kwa maana hadithi imekuja kwa urefu, wote ikamilisha. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari, nambari hadithi ni 1045, wa Muslim, na vile vile al-Imam Muslim amesimulia hadithi hiyo, nambari hadithi ni 910. Tustahimilini kidogo, kipengele kilichobakia ni kidogo sana. Iftitahu khutbati al-Eid bitakbir, kufungua khutba zaidi kwa takbir. Kufungua nini? Khutba zaidi kwa nini? Kwa takbir. Yaani baadhi ya makhatibu katika sala ya Eid utakuta kwanza anafungua khutba kwa takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sijui umefahamu? Ni bid'a, ni uzushi, ni jambo ambalo liko halipo. Kathiru min alkhutabai, wengi katika makhatibu, waduatu, na wale walinganizi, yabdauna khutbat al-Eid, wanaanza khutba zaidi bitakbir, kwa takbir, ma anna hadha al-fi'l, pamoja na kwamba kitendo hichi mukhalifu lihadi nabii, na kwenda kinyume na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad istadalla haulai biqauli rajulin tabi'i, na kwa hakika hawa wametolea dalili kwa kauli ya mtu mmoja tabi, ala wa huwa Ubaidullah ibn Abdillah ibn Utba, naye ni Ubaidullah ibn Abdillah ibn Utba, haithu qala, pale aliposema as-sunna, sunna an tuftaha al-khutba, sunna ni kufunguliwa khutba, kuanza khutba bitisi takbirat, kwa takbira tisa, tatra zenye kufululizika, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mpaka zinafika ngapi? Tisa mfululizo maana yake. Wathania, na khutba ya pili, bisabi takbirati tatra, kwa takbira saba mfululizo. Fahadha alqawlu laysa bisahihi, kauli hii sio sahihi, kwa sababu khutba hili kwanza yenyewe ina khutba moja tu. Khutba hili yenyewe haina khutba ngapi? Haina khutba mbili, ina khutba moja tu. Kwa hiyo kusema maneno yake haya ni maneno ambayo yanakhalifu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad qala Ibn Qayyim, na kwa hakika amesema Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, wa amma qawlu kathiru min alfuqaha, na ama kauli ya wengi katika wanachuoni wa kifiqhi, innahu, ya kwamba Tuftatahu khutbatu listisqai bil istighfar, wakasema kwamba patafunguliwa khutba ya kuomba mvua kwa istighfar. Wa khutbatu lidaini bitakbir, na khutba za Idi mbili patafunguliwa zitaanzwa kwa takbir. Falaisa maahum fiha sunna, hakuna pamoja na wao katika jambo hilo sunna ani nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, albatta, moja kwa moja hakuna sunna ambayo ilikuwa imethibiti kwa wao, wanajifanyia tu kimawazo, kifikra na vile ambavyo wao wanavyoona, lakini hakuna sunna ambayo ilikuwa imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa sunna, na sunna ya Mtume, taktadhi khilafahu, sunna ya Mtume inahukumia kinyume na jambo hilo. Wa huwa iftitahu jamii alkhutab, nao ni kufungua khutba zote bilhamdi, kwa kumshukuru Allah, ima ukasema alhamdulillah au ukasema inna alhamdulillah. Yani huko ndiko ambako Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akifanya. Maanake hivyo ndivyo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akifanya katika khutba zake zote, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu, mpaka mwisho wake. Lakini sio kwamba akaanza kwamba Allahu akbar, Allahu akbar, inna alhamdulillah, kisha ndio ikaja inna alhamdulillah. Huko ni kukhalifu mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Ubaidullah ibn Abdillah Tabi, na huyu Ubaidullah ibn Abdillah Tabi, kama arafta, kama ulivyoshautambua, fala yakunu qauluhu, haiwi kauli yake mina sunna, atakaposema kwamba katika sunna jambo kadha kadha kadha, dalilan, huwa ni dalili ala annaha sunnatu nabii, juu ya kwamba sunna ya Mtume saa sallam, kama tukarriru fil usul au kama tukarraru fil usul, kama ambavyo inavyokaririwa katika usul. Anasema haikuwa, manake anasema fala yakunu qawluhu, haiwi kauli yake mina sunna, katika sunna, dalilan ala annaha sunnatu nabii, juu ya kwamba jambo hilo ni sunna ya Mtume saa sallam, kama tukarraru fil usul, kama inavyokaririwa katika usul. Undhur, angalia hayo fi Nail al-Awtar, yaangalie katika Nail al-Awtar katika juzuu ya 3 kurasa 363. Bidaa ya 13, jaalu khutbati al-Idi khutbataini, kujalia khutba ya Idi mbili, kujalia khutba ya Idi kuwa ni khutba mbili. Baadhi ya watu wakitoa khutba katika swala ya Idi wanatoa khutba ngapi? Khutba mbili. Pia ni katika jambo la bidaa, ni katika jambo la uzushi. Wa min alkhutabai, na miongoni mwa wakhatibu, man, wako wale ambao yajalu khutbata al-Eid, wanajalia khutba ya Idi khutbataini, kuwa ni khutba mbili. Yajlisu bainahuma jalsatan khafifatan, au pia vile wanasema jilsatan khafifatan, kwa sababu zote ni katika masdari zake, kwamba anakaa baina ya khutba mbili hizo, yani kikao kilichokuwa chepesi, ka khutbati aljumaa, kama vile khutba ya nini, ya Ijumaa. Maanake yeye amefanya kiasi na khutba ya Ijumaa, wakati kwamba khutba ya Idi Mtume saa salam hakukaa. Sijui umefahamu? Ijumaa ndiyo alokana. Hiyo ndio tofauti iliyokuwepo baina ya khutba ya Idi na khutba ya Ijumaa. Fa idha saaltahu an dhalika, utakapomuuliza kuhusiana na jambo hilo, istadalla bihadithin dhaif, basi atatolea dalili kwa hadithi iliyokuwa dhaifu, la hujjatan fihi, hakuna hoja ndani yake. Wa huwa hadithu alladhi rawahu Ibn Majah, nayo ni hadithi ambayo amesimulia Ibn Majah an Jabir, kutoka kwa Jabir radhiyallahu anhu qala, amesema kharaja Rasulullah, ametoka mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam yauma alfitri, siku ya fitri, au adha, au siku ya adha, fakhataba qaiman, akatoa khutba hali ya kuwa amesimama. Thumma qa'ada qa'datan, kisha kakaa kikao kidogo. Thumma qama, kisha akafanya nini? Akasimama. Qala al-Albani, amesema al-Imam al-Albani fi dhaif Ibn Majah, katika dhaif Ibn Majah katika nambari ya hadithi 1287, munkar sanadi, hadithi hiyo ni munkar sanadan wa matna, manake munkar sanadan wa matna, hadithi hiyo ni munkar sanadi yake na matni yake. Wal mahfudh, na jambo ambalo lilikuwa limehifadhiwa, anna dhalika fi khutbati aljumaa, kwamba hilo la Mtume sallallahu alaihi wasallam la kukaa kikao ni katika khutba ya Ijumaa na sio katika khutba ya nini, sio katika khutba ya Idi. Sasa wengi wa watu wanafanya vice versa, Yaani kwa maana na katika hutuba ya Idi wao wanakaa kikao baina ya hutuba mbili, ni jambo ambalo kwa si la sawa, lakini ndio limezoeleka katika miji yetu na watu wanalifanya hilo kwa wingi sana, na mwingine anaweza kasema ina maana wale mashekhe wanaofanya hayo hawajui au vipi? Sasa wewe ukisoma ndo utajua, utabainikiwa kwamba wale mashekhe wanafanya hivyo hawajui au vipi katika hayo. Ukisoma ndo unafahamu. Al-Imamu Shabi wakati alipokuwa anasoma alikuwa wakati kwamba kabla hajaanza kusoma alikuwa akisikia kwamba hawa wanasema hivi, hawa wanasema hivi, akasema mbona watu wanatofautiana hivi? Akasema sasa umefika wa Shabi kusoma, si umefahamu? Umefika muda wa Shabi kufanya nini? Kusoma. Na aliposoma akabainikiwa kumbe haki iko hapa na huku kuna batili. Maana kuna watu yani wao sio kwamba labda lengo lao hasa kuifuata haki, lengo lao si kuifuata haki, lengo lao wao wana maslahi yao, wanaitumia dini lakini katika maslahi yao mengine. Sasa huu ni msiba, na ndio maana watu watafika siku ya Kiyama, wengine wataingia motoni, wale iyadhu billah, Allah tukinge. Yani wale watu wataingia motoni wataambia, nyinyi si mlikuwa mkiamrisha mema duniani na mkikataza mabaya, mbona mmekuwa pamoja na sisi motoni? Kaambia sisi ilikuwa tukikataza, lakini tulikuwa tukiendea, na sisi ilikuwa kwamba tukiamrisha mema, lakini tulikuwa tuyaendei. Kwa hiyo walinganizi na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoa bishara, au kwa maana ametoa kauli akabashiri kwamba huko zama za mwisho watakuja walinganizi ambao watalingania katika milango ya pepo ya moto, atakayewajibu watatumbukia katika moto. Kwa hiyo mtu lazima asome dini yake, ielewe, fahamu vizuri, ajue kwamba hili kweli limethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa dalili zilizokuwa sahihi, kisha lishike hilo, lifanyie kazi, na lile ambalo unajua kwamba hili halijathibiti, basi epukana nalo, kwa sababu wewe unajua kwamba kuna siku utakufa, utakwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, na atakuuliza kwa yale ambayo ulikuwa ukiyafanya. Na je, utaulizwa? Hakuna mtu alokujia wewe mlinganizi, hakuna alokujia. Unaweza kuona mie labda nimesema hapo kaniona kama mtoto mdogo hivi au mdogo hivi au kwamba hakuna, yani yule haiwezekani nini. Maana kama kuna mmoja nilikutana naye Arafa, naambia walikuwa wanabishana na watu pale, mimi nikaingilia kati nikamwambia jambo hili nimebishana sio sahihi hivyo. Ah, wewe mtoto mdogo bwana, mashehe wamekufa, wakubwa wakubwa, unatuambia nini katika hilo? Pia lakini dini haiendi hivyo, dini haiendi hivyo, dini inaenda kwa dalili. Ah, sitaki tena kusikia chochote, sitaki tena kusikia chochote. Kama hutaki kusikia basi, lakini kwamba mimi ninachokizungumza ile Allah anashuhudia, Allah anashuhudia, na sisi tutafika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo soma dini, ndugu yangu Muislamu. Dini ina mambo mengi yameingizwa ambayo yalikuwa sio, na mambo mengi watu wameyazua wakayaingiza katika dini, wakaingiza katika jamii, yakaonekana kama ni mambo ambayo yalikuwa ndiyo, kumbe sio. Na haya watu wakiambiwa, wakizungumziwa, basi wanakuwa ni wakali sana, yaani wanakasirika sana, wanaona kama kwamba sisi tunazungumza ndio tumeleta jambo ambalo lilokuwa geni, na lile ambalo yeye mtu kashalizoea ndio jambo ambalo lilokuwa la sawa. Sasa tusomeni dini, kwa sababu kila mmoja akifika mbele ya Allah atakwenda kuulizwa kwa yale ambayo yeye ameyafanya. Sasa ikiwa umeyasikia haya kwangu haya, basi utakwenda kuulizwa nayo kwamba, au ukamsikia mtu mwingine akakufikishia haki katika usawa, akashauri ukaipuuza, utakwenda kuulizwa kwamba ulidharau. Naam, imebakia mawili ya mwisho. I'ta'u al-jazzar ujratahu min al-adhiya, na hilo pia ni geni vile vile, yaani kwamba kumpa yule mchinjaji yule, yaani amekuja mtu katika Eid al-Adha, umempa mbuzi wako, sasa akachinja yule, kumpa ujira wake kupitia kile kichinjwa. Sijui umefahamu hilo jambo si la sawa. Yaani yeye anachinja kwamba mimi nachinja 5,000 au nachinja 10,000, mpe pesa yake kwanza, sio kwamba unaambia wewe unachukua kichwa, sasa kichwa ndio ujira wake. Wajua wewe kwamba hapo jamaa anachinja kila kichinjwa 5,000 10,000. Sasa wewe unawezekana kwamba umpe pesa yake, kwamba ile pesa kesha tena ukiamua kumgaia kile kichinjwa, kile kichinjwa hakiuzwi wala hakifanyiwi badili ya ujira wa mtu. Kile kichinjwa maana yake kwamba unachinja unatoa sadaka, sio kwamba yule mchinjaji wewe utachukua nini yani.
Mimi nitachukua utumbo. Si sawa hiyo, lakini ndio watu wanafanya hivyo, wanachukulia mazoea. Baadhi nas, baadhi ya watu, idha arada ahaduhum an yu'tiya aljazar ujratahu, anapotaka mmoja wao kumpa yule mchinjaji ujratahu, ujira wake, lam yu'tihi malan, hampi pesa, hampi mali, wa innama a'tahu ujratahu min lahmi dhabiha, bali humpa yeye ujira wake kupitia ile nyama ya kile kichinjwa, au yu'tihi jilda dhabiha, au humpa ngozi ya kile kichinjwa. Wa hadha la yajuz, na jambo hili halifai. Bal alayhi an yu'tiyahu ujratahu min malihi, bali ni juu yake kumpa ujira wake katika mali yake. Walahu ba'da dhalika an yu'tiyahu min al-adhiya, kisha na yeye baada hapo sasa na fursa ya kumpa kile kichinjwa, ala sabili sadaka, katika njia ya kumpa sadaka, sio kwamba shakulipa pesa zako hapo unusi kitu. Baadhi ya watu wako hivyo pia. Sasa chagua moja katika mawili, ima nikupe kichinjwa hichi au nikupe pesa zako. Sasa wakitokea akimwambia mimi nataka pesa zangu, nataka na kichinjwa, achagua moja tu, siwezi nikafanya yote mawili. Mwambie nipe pesa zangu basi, atapewa pesa zake, ataondoka zake. Kwa hiyo amekataa kumpa nini? Kumpa sadaka, lakini kwamba pesa yake ampe na ile sadaka ampe, au hadia, au katika hali ya zawadi, bisharti, kwa sharti alla yakuna dhalika min ujrati jazar, kwa sharti kwamba hicho atakachokitoa katika vile vichinjwa isiwe kwamba ni ujira wa yule mchinjaji. Mwingine anasema ipo dalili. Naam, wadalilu ala dhalika, na dalili ya jambo hilo hadithu Ali, hadithi Ali radhiyallahu anhu qala, amesema amarani Rasulullah, ameniamrisha mimi mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, an aquma ala badana, kwamba mimi nisimamie wale wanyama. Albadana ameweka nambari, anasema albair, anaingia hapo ngamia au albaqara au ng'ombe, yakunu hadiyan au adhiya, anakuwa ni hadiyan, yani anachungwa kwa ajili ya kuchinjwa au anakuwa ni kichinjwa cha Idi al-Adha. Wa an atasaddaqa, na akaniamrisha kwamba nitoe sadaka bilahmi ya zile nyama zake, yani nisimamie wale wanyama wachinjwe, akisha mimi nitoe sadaka. Wa juludaha, na vile vile nini, ngozi zake. Wa ajillataha, ajillatuha ma yutraku ala dhahri albairi min kisai wa nahwihi, yale ambayo yanawekwa juu ya mgongo wa ngamia katika vivazi na mfano wake. Kwa hiyo pia vile ni vitoe sadaka, kwa sababu wanakuwa wanavishwa masoji yale, kwa hiyo yale pia ni yatoe sadaka. Wa alla utia aljazara minha, na kwamba nisimpe yule mchinjaji, yani ujira wake kupitia nini? Kupitia hicho kichinjwa. Qala, akasema nahnu nu'tihi min indina, bali sisi tulikuwa tukiwapa kumpa yule mchinjaji kile ambacho kiko kwetu sisi katika mali anakusudia. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari nambari hadithi 1717 wa Muslim, na vile vile hadithi amesimulia al-Imam Muslim nambari hadithi 1317. Jambo la mwisho, bayu jildi al-adhiya, kuuza ngozi ya kile kichinjwa, kwa maana ngozi yake mtu akauza sasa ya kichinjwa chake. Asema la yajuzu bai'u shay'in min al-adhiya, haijuzu kuuza chochote katika vile vichinjwa, katika kile kichinjwa. La jilda, sio ngozi, wala sufa, wala sio yale manyoya yake, wala shara, wala nywele zake, wala lahma, wala ile nyama, wala adhmu, wala mfupa, wala ghaira dhalika, wala mengineyo. Lihadithi Abi Huraira, kwa hadithi Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulallahi, hakika mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema, man baa jilda adhiyatihi fala adhiyata lahu, yule ambaye atekeuza ngozi ya kichinjwa chake huyo hana kichinjwa, maana kichinjwa chake kitakuwa hakijakubalika. Akhrajahu al-Hakim, hadithi amesimulia al-Imam al-Hakim katika Mustadrak al-Hakim juzuu ya pili ukurasa 422, wal-Mundhiri fi targhib wa targhib, na Mundhiri katika targhib wa targhib wa katika juzuu ya pili ukurasa 161, wa Dhahabi, na vile vile al-Imam Dhahabi katika Al-Muhadhab katika juzuu ya 8 ukurasa 3881. Waqala, na akasema, fihi Abdullah ibn Ayyash, ndani yake kuna Abdullah ibn Ayyash, dhaifa, amedhoofishwa mtu huyo. Waqad kharaja lahu Muslim, na kwa hakika al-Imam Muslim pia amesimulia hadithi kwake yeye. Hasanahu al-Albani, na ikahasanisha hadithi hiyo al-Imam al-Albani fi sahihi al-Jami, katika sahihi al-Jami nambari hadithi ni 6117, wa sahihi targhib, na sahihi targhib nambari hadithi 1088. Qala sahibu Zadi Mustaqni, amesema bwana wa kitabu Zadi Mustaqni, wala yabiu jildaha, wala siuze ngozi yake, wala shay'an minha, wala chochote katika yani hicho kichinjwa, bali yantafiu bihi, bali atanufaika nayo hicho kichinjwa. Bihi qala jumhur alulama, na kwa kauli hiyo amesema jumhur alulama, wengi katika wanachuoni. Wallahu a'lam, na Allah ndiyo mwenye kujua. Mwisho mtunzi akasema, hadha akhiru ma yassara Allah subhanahu wa ta'ala li jamaahu, haya ndio mwisho yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawepesisha mimi kuyakusanya kwake, min hadhihi risala, kupitia risala hii, sailan, hali ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala wa azza wa jalla, an yaj'ala amali hadha, kujalia matendo yangu haya au kujalia amali yangu hii, khalisan liwajhi alkarim, hali ya kuwa na ikhlasi na kukusudia uso wake Allah uliokuwa mkarim. Innahu samiun alimun, kwa hakika Allah samiun ni msikivu, alimun tena ni mjuzi. Wasaluhu taala almazida min fadlihi, na namuomba Allah ziada ya fadla zake. Wa an yarzuqani mahabbata liqaihi, na aniruzuku mimi mapenzi ya kukutana na yeye, inda mufarakati hadhihi dunya alfania, wakati wa kufarikiana na dunia, wakati wa kufarikiana na hii dunia yenye kumalizika, ila dari alabadiya alkhalida, kuelekea katika nyumba ya milele, yani kwa maana kuelekea katika nyumba ya milele tena yenye kudumu. Maa alladhina an'ama Allahu alaihim, pamoja na wale ambao Allah aliwaneemesha juu yao, minan nabiyin, katika manabii, wasiddiqin, na katika wale wa kweli, washuhadai, na mashahidi, wasalihin, na waja wema, wa hasuna ulaika rafiqa, na hao ndio wazuri au marafiki ambao walikuwa wazuri wa kuwafanya kuwa ndio marafiki na kukutana nao watu hao kwa nao pamoja ni katika watu ambao walikuwa wazuri. Allah amejalie mimi na nyinyi katika hali hiyo na kuwa katika watu hao, Allahumma amin. Walhamdulillahi alladhi, na shukrani zote zikushukuru Allah, alladhi, kwa neema ambaye Mola ambaye binicmatihi, kwa neema zake, tatimu salihat, panatimia mambo mazuri na mambo mema. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina, na sala za Allah na salamu ziwe kwa mtume wetu Muhammadi, wa ala alihi, na juu ya jamaa zake, wa sahbihi, na masahaba zake, watabiin, na matabiin. Mpaka hapo takuwa tumemaliza kitabu hichi Ahkamu al-Idaini ambacho kimeandikwa na Abu Muhammad Hasnu ibn Amir ibn Kombo Zanjibari At-Tanzani hafidhahu Allah Ta'ala, na ahkamu zaidi mbili ndio shekhe au mtunzi wa kitabu amezikusanya katika kitabu hicho, na yale ambayo alikuwa amezuliwa pia ameyabainisha katika kitabu chake hicho, na hapo takuwa tumefikia tamati ya kitabu hicho. Tukija biidhnillahi tabaraka wa taala, tutaingia katika kitabu chinginecho insha Allahu taala. Wallahu a'lam.